Unapoona hapa, hii ni ramani ya dunia hii hapa. Unaona kuna Urusi, kuna Greenland, kuna Canada, kuna USA, kuna China, kuna Brazil, mataifa makubwa. Sasa hiki kinachofuata hapa kwa mujibu wa UN, Umoja wa Mataifa, hii ndo Israeli na yenyewe imeongeza maeneo kwa nguvu. Unaona hiyo kijani hiyo, kijani hakapo kadoti hapo ndiko karamani ka Israeli kwenye dunia. Sasa hebu mimi niwaulize Wakristo jamani. Na ukiangalia hii hapa unavyoona hii ilitakiwa ndio iwe Israeli ya kweli. Hiyo njano ni maeneo ya Wapalestina, halafu hii rangi gani sijui sifahamu hiyo. Hayo ndiyo maeneo ya Israeli kwa mujibu wa mgawanyo UN partition plan kati ya Palestine na Israeli. Sasa hebu mimi niwaulize Wakristo jamani, nyewe mnaosoma Biblia na kuna wengine nasema oh, Israeli inakalia maeneo ya Palestina. Hivi kweli Mungu ambaye anamuita Israeli mwanae wa kwanza na ambaye ndio ameumba dunia, yaani utake kumpa mwanao wa kwanza urithi kwenye dunia yote ambayo umeiona hapo nyuma, umpe hivyo vieneo vya rangi gani hivyo sijui hapo? Hiyo hai make sense. Hai make sense kabisa hata kidogo. Hai make sense hata kidogo. Shetani ndio anapigana zaidi kuhakikisha Israeli asilipate eneo lake. Sasa hebu wacha nikuonyeshe ramani ya kweli ya Israeli ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati na Yoshua kwamba nitakupa wewe kuanzia jangwa mpaka bahari mpaka mto mkubwa ule Frati mpaka machweo ya jua. Ramani ya Israeli ya kweli kama itafikiwa kama ilivyoandikwa. Kumbuka Israeli ndo taifa pekee ambalo mipaka yake imechorwa na Mungu. Nyingine imechorwa na wakoloni, nyingine watu wamejikatia wenyewe, ila Israeli ndiyo pekee imechorwa. Unaona sasa hapa kuna Egypt hapo, unaona Misri, kuna hii hapo bahari hapo unaiona katikati. Alafu unaenda hapa Saudi Arabia inakata inakwenda mpaka Iraki. Unaona Iraki hapa mto huu hapo. Unaona mto huu hapo. Halafu nakwenda mpaka Syria huku, inafika mpaka Uturuki, narudi mpaka hapa Cyprus hapa au ku Cyprus inaelekea Ulaya huku. Unaona ramani nyingine inakuja vizuri hapo, unaona Misri, kuna bahari hapo Red Sea, unakuja Saudia inafika mpaka inapakana na Irani, inakuja Iraki hapa, unaona Syria mpaka Uturuki. Kwa hiyo ukiangalia hapa Syria, Lebanoni, Jordan zote zitakiwa ziwe ndani ya Israeli. Yes, lakini tu kwa sababu kadhaa ndio maana unaona maeneo haya yako ndani ya Israeli. Hebu ngoja nikusomee hiyo mistari, ni kitabu cha Yoshua 1:4. Anasema tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa wa Frati, nchi yote ya Wahiti tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Kwa hiyo Israeli ndio taifa pekee ambalo Mungu aliliwekea mipaka. Tunaamini ya kwamba atakapokuja Masihi Yesu Kristo, mfalme wa Wayahudi, maeneo yatafikiwa, lakini kwa sasa hayawezi kufikiwa, japokuwa Waarabu wanahofu kwamba Israeli ana mpango wa kuanzisha kile kinachoitwa Greater Israel, lakini kwa sasa uhalisia huo siuoni kabisa. Lakini angalia sasa, licha ya Israeli kuwa na kaeneo hako kadogo tiny Israeli, lakini bado hawa Waarabu na wapinzani wake wanataka wamuondoe hapo. Ni kazi za adui tu, kama ambavyo unaona wanatupinga kwenye mambo mengine pia. Kwa hiyo jamani, tuwe tumeelimika jamani, tuelimike ndugu zangu, usishutumu shutumu tu, usifuate tu kila ambacho kinasemwa na watu. Hawa jamaa wanajua kumanipulate. Na jamani, tukisema sijui sheria za kimataifa na UN, United Nation, hata wao wenyewe hawaiamini. Yani Waarabu wao wanaiamini UN pale tu inamshtaki Israeli, kwenye mambo mengine hawaiamini kabisa.